Mimi nao sijapenda. Sijapenda venye munatembeza mtukufu wetu. Mtukufu wetu wako Amerika na hadi anagoja matazi wake green ndio avuke. Kwani munaweza kutushikia huyo mtu?
Allah. Allah. Allah.
Ameonekana kwa street ya US akitembea bila bodyguard.
Atoe wapi?
Hapa Kenya mnaona akitembea kwa street yote bila bodyguard?
Bado.
Anatembea na watu wangapi na motorcade ngapi?
Alafu Marekani pia kule kule, my President William Samoei Arap Ruto alikuwa nchini Marekani pale jana akiongelea masuala ya Haiti. Haiti. Na sikiliza sauti yake pale, Daktari William Samoei Arap Ruto akiongelesha, by the way.
Mimi nao sijapenda. Sijapenda venye munatembeza mtukufu wetu. Mtukufu wetu wako Amerika na hadi anagoja matazi wake green ndio avuke. Kwani munaweza kutushikia huyo mtu? Kwani akivuka zikiwaka red mnaweza tushikia yeye? Pana bwana, msiache atembee. Huku tunafunganga hadi barabara akipita. Kwani nini?
God have mercy upon us.
Mimi nao sijapenda. Sijapenda venye munatembeza mtukufu wetu. Mtukufu wetu wako Amerika na hadi anagoja matazi wake green ndio avuke. Kwani mnaweza kutushikia huyo mtu? Kwani akivuka zikiwaka red mnaweza tushikia yeye? Pana bwana, msiache atembee. Huku tunafunganga hadi barabara akipita. Kwani ni nini mnafanyia yeye huko? Ama huko yeye ni kama MCA Kajora. Huko mnamchukulia kama Kajora. Huyo ni mkubwa huko kwetu. You guys don't forget that is our mtukufu. So hiyo mambo ya kugoja ati mataa kwanza mguu mtamaliza kiatu yake ya 850,000. Don't do that guys. Let that guy shine. Ama atashine akirudi huku. We huko anatembezwa, amekuwa mtembei.
Alafu Marekani pia kule kule, my President William Samoei Arap Ruto alikuwa nchini Marekani pale jana akiongelea masuala ya Haiti. Haiti. Na sikiliza sauti yake pale, Daktari William Samoei Arap Ruto akiongelesha, by the way.
Ameonekana kwa street ya US akitembea bila bodyguard.
Atoe wapi?
Hapa Kenya mnaona akitembea kwa street yote bila bodyguard?
Bado.
Anatembea na watu wangapi na motorcade ngapi? Kwa hivyo pia lazima tutamulika, si ndio?
Yeah.
Kenya si a free country.
Yeah.
Sisi hapa hakuna mtu anapiga mwingine, si ndio? Mbona aende kutembea huko free? Yaani anaamini wa Amerika kuliko wa Kenya. This is very bad, si ndio? So we are asking the president of Kenya, akikuja Kenya, aache motorcade mbali, atembee free.
Yeah.
Kenya hakuna matata, si ndio?
Yeah.
Si Kenya hakuna matata?
Hakuna.
Kenya nchi yetu.
Haina matata.
Kenya nchi yetu.
Haina matata.
Kenya tunayoipenda.
Haina matata.
Hakuna matata. So president, ukirudi Kenya, tembea kwa street za Kenya bila hata security, hata bodyguard, hata Farouk asikuwe karibu na wewe.
Yeah.
Yeah.
Sio mambo iko sawa?
Iko sawa.
Sio mambo iko sawa?
Iko sawa.
Sasa leo kuna kitu moja nimepita mahali.
God have mercy upon us.
Kumanina.
Allah. Allah. Allah.
Kwisha wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa. Kelea wote.
Kufa mbali ya manji.
Kufa mbali punda milia.
God have mercy upon us.
Oh my God.
Allah. Allah. Allah.
Wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa. Wekelea wote.
Kufa mbali ya manji.
Kufa mbali.
Allah. Allah.
Dunia akiwa katika masuala ya Haiti.
The people of Haiti may be people of African descent, but for heaven's sake, they are members of the human race. If we are sending an additional security team to Haiti, the mandate must be clear, a predictable resource package. It cannot be what Kenya has gone through, a game of guesswork.
Bas, rais wangu akawaambia kabisa kimataifa pale, hatutaki guesswork tena na tuwezi kuendelea na guesswork tena, na akaweka sura ya kazi kuambia ulimwengu kwamba tuwezi kuwa tunapata pata potea hapa. Kama ni hela mtupatie, tusaidie Haiti na tutoki Haiti. Kama ni wanajeshi pia mulete wanajeshi jamani, msupport team ya Kenya. Sio kwamba Kenya imeachiwa mzigo mzima wa heri na mnatuangalia tu namna. I like it. I like the boldness that rais yuko nayo akiwa katika ngazi za kimataifa. Hakwendi pale kuomba na kunegotiate na kujionyesha unyonge pale. Anakwenda pale akiwa anawakilisha, anaongea na sauti ya Afrika.
Ati Kenya imeachiwa mzigo.
Tumeachiwa mzigo tu wa heri.
Kenya imeachiwa mzigo. Inaweza utwika kama tumeachiwa mzigo.
Na unajua tukiutwika ule mzigo tulikuwa tumekubaliana kwamba tunafanya kazi kwa pamoja.
Basi
Lakini baada ya kuenda tunaona kana kwamba watu wameanza kujivutavuta pale.
ukikubaliana na mtu mnafanya kazi pamoja and then you drop, what are you supposed also pia to do?
Kumbuka pia sisi tuko na roho ya ubinadamu, na rais yuko na roho ya ubinadamu, na rais angependa kuona Haiti inasimama kama taifa.
Yeah. Tuko na roho ya ubinadamu. Yes. Yes.
So hata kama wenzetu wamejitoatoa pale, Kenya bado ipo
Basi kama tunaweza kuchukua ile jukumu kwa sababu ya roho yetu ya ubinadamu, let's go on. Let's not complain.
na tunaendelea, lakini lazima tuwapatishe ukweli wao, lazima tuwaambie ukweli wao,
Eh? Ushaona, eh? Kama tulikuwa katika deal na una feel kwamba they are dropping, there are only two things. It's either you forger, uendelee nayo, ama we pia udrop.
which is what we are doing. Lakini as we soldier on, pia lazima tuwaambie ukweli wao, and that is what the president was doing yesterday.
That's what's trending this beautiful morning.
What's trending this morning?
Ndio.
What's trending this morning? Mambo ni mengi na trend, by the way. In Botswana, 29th of September will be a public holiday.
Ndio. Ndio.
Rais wao ametangaza kwamba itakuwa ni public holiday as they celebrate ushindi waliopata katika 4x4 kwenye World Athletics Championships kule nchini Japan, Tokyo, Japan kule.
Ndio.
It is trending. Leo nataka niende katika taarifa za kimataifa. Another trending story asubuhi hii ya leo ni kwamba Marekani imeanza kutafuta wanariadha wa Kenya na kuwapatia offers specially ili waende katika colleges za Amerika na hatimaye wapate citizenship ya Amerika na hatimaye waanze kuwakilisha Amerika katika mbio za riadha. It's another trending story.